Lakini tumeanza kuona watu wachache wakitumia fursa kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anachangisha watu kupitia namba yake ya simu, hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jenifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimishe kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu. Tukiwa tunaendelea na kazi ya uokozi, lile eneo pale tumeweka zuio, mkuu wa mkoa na kamishna jenerali anayehusika na uokozi wa zimamoto atalitamka na kuweka alama za kwamba eneo hilo liachwe wazi kwa ajili ya shughuli ya uokoaji, ili kuweza kuhifadhi vifaa vinavyohitajika, ili kuruhusu nafasi ya uokoaji. Hatukuzuii kusaidia zoezi la uokoaji, basi utawasiliana na uokoaji ili usio kuingia eneo hilo kushiriki kikamilifu. Na kamishna jenerali yuko hapo wakati wote na anaendelea kuruhusu wananchi, taasisi, lakini pia wajasiriamali ambao wangependa kushiriki kwenye hatua hii. Jambo hili ni jambo zito lenye huzuni kubwa, na kwa kweli tuko hapa si kwamba tuna furaha, lakini lazima kupitia hatua hii kuweza kuwasindikiza ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu wa Tanzania wenzangu, baada ya maelezo haya, Mungu aendelee kutupa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, na kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Baada ya kuwa nimesema haya, sasa turuhusu ratiba inayofuata ya kuaga ndugu zetu. Utaratibu utatolewa, wanahabari mtakaa vizuri ili kuruhusu watu kupita, na baada ya hapo basi katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu na ile timu ya maafa mtaongoza ndugu na jamaa namna kuchukua mwili kuingiza kwenye gari lao liloandaliwa, wapewe ile ya mchango wa serikali, alafu waweze kufika nyumbani. Tunawaombea safari njema, kufika nyumbani salama, na tumfikishe ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Amina.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikusumbue kidogo.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar na Mapinduzi Zanzibar, Naibu mawaziri kutoka pande zote mbili, Mheshimiwa Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa pamoja na sekretarieti yako ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Musa Zungu, mbunge wa Ilala na naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Mpanda, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa Dar es Salaam. Natambua pia umeandamana na viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali mpaka ngazi ya taifa, Bwana Jonas, Dr. Jonas, katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa, makatibu wakuu na makatibu wakuu wote mlioko hapa kutoka pande zote mbili za Muungano, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji wa wilaya ya Ilala Bwana Martin Bwana, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, Mheshimiwa Hawa Ghasia, mwenyekiti wa bodi ya shirika la masoko ya Kariakoo, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, na waona mko hapa pia mmeungana nasi, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na mamea wote wa manispaa za mkoa huu, wakurugenzi wa manispaa, viongozi wetu wa dini, ndugu na jamaa wafiwa, wanahabari na waombolezaji wenzangu wote mlioko hapa, niko mbele yenu nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye tukio hili la kuhuzunisha ambalo tuko wote hapa sasa hivi. Sote tunajua tukio hili limesababishwa na nini, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alipokuja hapa ameeleza kwamba siku ya tarehe 16 juzi majira saa 3 asubuhi palipotokea tukio la kuanguka kwa jengo la takriban ghorofa 3 lililoko mtaa wa Aggrey, kata Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya kuanguka limesababisha